Sisi kama mnavyofahamu, NCCR Mageuzi ndio waanzilishi. Hata chama chetu kilipoanza kuundwa kutafuta usajili, lengo la chama hiki ilikuwa ni katiba mpya. Kwa hiyo hao wengine wamekuja na katiba mpya wamedandia tu, lakini NCCR Mageuzi ndio chimbuko la katiba mpya. Sasa jambo la mwanzo ambalo kuwa tukiingia tu madarakani tutakalolishughulikia ni katiba mpya, na tunawaahidi wananchi ndani ya siku 100 tutakuwa tumeshuka na katiba mpya, na hatuna sababu ya kwamba kwa nini sijui katiba imechukua miaka 3, imechukua miaka 4. Katiba ya Warioba hii pendekezwa, tutaifanyia amendment kwa mambo ambayo kwa yamejitokeza sasa na mambo ambayo kwa tunaona kwamba yamepitwa na wakati. Kwa hiyo hii tutakwenda nayo, tutakwenda kwa wananchi, tutawauliza watakavyoamua, ndivyo na sisi tutakavyoamua. Ndani ya siku 100 tunahakikisha kwamba takwa la katiba mpya limekubalika. Lakini pia kwa sababu katiba mpya ni takwa la wananchi, lakini wananchi pia nao wanatengeneza hiyo katiba kwa ajili ya kupata uongozi ulio bora na kupata matakwa yao yanayostahiki kupata wakapata. Lakini sasa kwa nini tunataka katiba mpya? Kuna mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano kama nilivyosema kwamba tunakwenda kwenye afya. Kwa mfano afya, mliona juzi kwa mwenyekiti nani mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro alijifanya kwamba yeye ni mnyonge, mtu wa kijijini, akaenda na mtoto wake. Mliaona aliyotokea, hatuna haja ya kuyaeleza hapa. Sasa hayo ndio yanayotokea kila siku katika nchi hii. Kwa msingi huo sasa, jambo ambalo kuwa ni namba 5 katika ilani yetu ya uchaguzi, kifungu namba 5 cha afya. Afya ina mporomoko sana. Afya imeporomoka sana. Afya, Wizara ya Afya inakusanya kodi kuliko TRA. Yaani Wizara ya Afya inakusanya kodi inawashinda TRA. Hakuna mtu unaambiwa kwamba kila nani wanasema kwamba nini bima kwa wote, bima kwa wazee, bima kwa wote. Lakini ukienda kwa bima, bima zina vifungu kadhaa wa kadhaa. Kuna vifungu vingine unaambiwa hivi kifurushi. Ukienda hospitali fulani wanakuambia kifurushi sisi hatupokei, wakati tayari wewe umetoa pesa kule. Kipengele cha katiba kama mnavyofahamu kwamba nchi, taifa zima la wakubwa, wadogo, wanafunzi, watoto, wagonjwa na walemavu wote, kila mmoja anazungumzia katiba mpya. Na karibuni tu mlisikia chama tawala kwamba nacho kimeunga mkono kuweza kuhuisha katiba mpya.